Alitaka kuniingilia nyuma kimaumbile. Kana naye naamka naye anaenda kazini, alikopo ananielezea nipe nikupe, kwa nashika shika manyonyo, akaniambia ushaelewa. Yaani direction yote kutoka hapa mpaka kufika kule alinisaidia. Kuna dada anaitwa Sofia Sisti ndio alinisaidia hapa kuhusu visa nini vikombezo kibao. Yaani dada ndio alinisaidia mpaka kufika kule, ndio iko nachoshukuru.
Wewe umemjuaje huyo sister, umemjuaje?
Nimemjua manake alikuwa ni girlfriend wake Eyokeni, ndio alikuwa girlfriend wake. Kwa sasa hivi ninavyosikia ni wameachana, washakuwa ni ex.
Ikawaje baada hapo?
Ndo tumefika kule kwa sababu yeye ndo alitufanyia hivyo. Unajua mtu akishakupeleka kule unabidi umcancel. So yani ndo mnganganie hivyo hivyo eti kwa sababu huyu dada ndo alinileta huku basi nimnganganie huku huku. Maana mtu akishakuvusha kule yani wewe fanye mambo yako. Usi tena usimnganganie eti dada ya kula, sio dada hivi, inabidi utafute mambo yako mwenyewe.
Kwa hiyo baada hapo sasa ndio ukaamua kumove, si ndio hivyo?
Ndo hivyo nilivyofika kule nilikuwa sina kazi za maana. Kazi ndo hivyo kukaa barabarani kujiuza. Tulifika kule sasa ndo yani siku ya kwanza ambapo nimekaa pale barabarani kujiuza ndo alitokea huyo mzungu. Tukaongea, voongea, akanipandisha gari lake, tukaenda hotelini tulipofikia. Siku ya yani ndo tuseme niko pondo kama bwana wangu. Yani yeye anaenda kazini ananiacha hotelini. Anaenda kazini ananiacha hotelini. Sasa siku ambacho kilichoniumiza roho ambacho mpaka dakika hii sitokisahau, alitaka kuniingilia nyuma kimaumbile.
No.
Yani hiko ndo kilichoniumiza sana. Yani ambacho kilivyonifanya kuniathiri akili yangu, afu kiangalia ni safari mbali, afu tumepoenda kule, yani dada Sofia ndo katuunganisha kule, lakini sikuweza kunini. Kwa hiyo ndio hivyo, yani changamoto niliyoipata huko Uturuki mpaka kufika hapa, nashukuru Mungu.
Okay, sasa kama hivyo ulivyosema kwamba alitaka kuingilia kinyume na maumbile, au sio? Sasa katika hapo sasa, yani kwa unajua wewe sio mwenyeji kihivyo huko ulipoenda mpaka kurudi huku, changamoto gani ambazo umepitia sasa?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Yaani nikikwambia changamoto nyingi nadhani nazijua kakaangu. Kwa sisi wanawake tuna changamoto nyingi sana. Kuna mtu mwingine atakuwa akiona, unajua mtu unataka kubwa, anajua muda wote unafilana labda, unajua ile yani hivyo.
Sasa baada sasa wewe sasa kurudi huku sasa, ikawaje sasa mpaka yani ikawaje ukaendeleaje sasa na maisha yako?
Yaani nilivyofika pale airport narudi kudaa Tanzania. Ndio nikawa natafuta namba, maana nikopo sijikani na mtu yoyote huko. Umeona? Yaani nikopo naishi lakini ndugu zangu wamerudi mkoani. Kwa hiyo hapa nikopo na marafiki tu hapa na pale, yani marafiki zangu. Kwa hiyo nikampigia Eyokeni. Yaani huyo ndo mtu wangu wa kwanza niliomba mtu kwa rafiki yangu ambaye ana shida na Eyokeni namba zake. Kwa hiyo ndo nikapata namba zake, ndo nikanawasiliana naye. Ndo akaniambia mimi nipo Mikocheni, kama unaweza dadangu njoo tutaongea, mimi najua madaktari hivi na hivi na hivi watakusaidia dadangu. Ndo hivyo.
Sasa yule sister ina maana kule ambaye alikuwa ni ana mahusiano na Ken, ina maana yeye tena akuhangaika tena wewe kutafuta, wewe ulivyoondoka tukaamua kuacha tu hivyo juu kwa juu.
Kwa sababu tulivyofika kule tulijifanya sisi tunajua mji. Tulijifanya unajua mtu anakusaidia akakupeleka sehemu nyingine afu kajikuta mjuaji, anakuacha kwenye mataa. Yaani ukajifanya mimi napajua sehemu fulani, napajua sehemu fulani, afu ukienda kule yani ule ule mleta unamwona wa nini? Kwa sababu mimi sikashanileta. Mimi nakuja kuangalia mambo yangu aninyokee. Sasa unajua unawezekana mtu akakupeleka sehemu, unajua ile akawa anakuchunga, bwana usifanye kitu fulani hapa ugenini. Lakini ukisha mtu umefika naye siku ya kwanza umemkataa. Hivi atakupigia simu eti imekuwaje? Yaani anakuacha hata ufe. Kwa sababu umemletea dharau mtu kakutelea gharama kutoka Tanzania mpaka huku, afu unamletea dharau.
Okay, sasa baada ya kwenda hospitali
Nilipofika hospitali sasa yule daktari alikuwa anataka, maana nikopo sina yani kiasi cha yani kujitibia hiyo ugonjwa wangu nilikuwa naumwa. Kwa hiyo daktari akaniambia aje, ukitaka nikusaidie mimi na mimi utanisaidia. Daktari alichonijibu akaniambia hivi, nipe nikupe. Sasa sikujua yani alikuwa anataka nini.
Sasa akaniambia hivi, wewe ni mtu mkubwa, unajua mtu alikopo ananielezea nipe nikupe, kwa nashika shika manyonyo, akaniambia ushaelewa mpaka hapo, sio lazima mpaka nianze kukuelezea. Mimi kwa sababu mimi ndo mgonjwa, mimi ndo naumwa. Umeona, alafu kule ni sehemu za watu. Bora huku kidogo ufanye ujipime ujue unachokima ni kitu gani. Sio kuathirika kama kuathirika kwa ukimwi, nimeathirika kwa akili, yani akili nayo, kwa sababu ni safari ndefu nimetoka, majanga mengi nimepata mpaka kufika hapa. Kwa hiyo nilipofika hapa, yule daktari akaniambia basi twende hoteli fulani. Umeona, tukaenda kwenye hoteli. Yani kana naye namka naye anaenda kazini. Na hapa washauri wa Tanzania wenzangu, vijana wenzangu, yani nguvu kazi nyingi tunaenda kupeleka huko nchi za watu. Tamaa ulimbukeni ndio natuponza tupeleke sehemu nyingine. Alafu tamaa ulimbukeni tena pia narudia. Yani ndio nakufanya yani ufanye vitu ambavyo sio wenye uwezo wako. Wewe yani unaweza ukafanya kitu bila ridhaa yako kwa sababu usijui nimemwona mtu fulani, lazima utaingia na tamaa. Umeona, kama mtu unamwona mwenzetu ana iPhone na mimi subiri napoenda Uturuki nitakwenda wapi nitapata iPhone. Kwa hiyo yani asilimia nyingi yani tamaa ndo zinatupeleka pabaya. Yani kama lika letu sisi hapa Tanzania vijana wenzangu, nguvu nyingi tunapoteza nchi za watu. Yani unachopata hapa Tanzania na kule ni vile vile tu, kama kudanga huku na kule kule ni vile vile tu. Kwa hiyo tamaa ndio inatupeleka sisi kwenda nchi za watu ambavyo tunaenda kufanyia vitu ambavyo sio lika zetu, alafu sio mamlaka yetu ya kufanya vitu hivyo. Kwa hiyo tunachoomba, nachoshauri, tusiwe na tamaa.